Mpendwa mtazamaji wa Mahubiri TV, ni wakati mwingine tena ambapo nakukaribisha kwenye kipindi kizuri sana ambapo tunakwenda kuelewa masuala mbalimbali kuhusiana na afya kwa ujumla. Siku ya leo tuko na Profesa Mtango ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Tiba na amewahi kufanya kazi kule Muhimbili kama mhadhiri na baadaye IMTU. Profesa Mtango ni kati ya watu ambao nimewataja mara kadhaa katika masomo yangu na amenifundisha mambo kadhaa ambayo nimeyatumia katika maisha na nimepata faida kubwa sana katika kuyafuata mambo kama haya. Na tutakuwa naye katika vipindi kadhaa, endelea kufuatilia ili usije ukakosa. Na leo natamani uweze kumsikia Profesa Mtango akielezea kuhusu masuala ya tiba asili. Profesa, nina swali moja natamani uweze kutuelezea leo. Nini tofauti kati ya tiba asili, tiba za kienyeji au tunapoongelea tiba za kawaida za kizungu? Maana wakati mwingine watu wamekuwa wakielezea kwamba labda tiba asili ni za kishetani, dawa za miti shamba ni za watu ambao hawajaelimika. Lakini nimeshangaa wewe ni mwanataaluma msomi mkubwa katika taifa hili, lakini unafundisha mambo kama haya na umeyafanyia utafiti. Hebu leo tufundishe, kuna tofauti gani ya tiba asili, tiba za kienyeji na mfumo huu wa kawaida wa tiba tuliouzoea? Karibu Profesa.
Watazamaji wa Mahubiri TV, hamjambo wote. Mimi ninaitwa Profesa Daniel Mtango. Mimi ni profesa wa utabibu, hasa mambo ya utafiti wa magonjwa yanayoambukiza. Leo napenda kuwaambia juu ya somo ambalo ni muhimu sana kwa kila mwananchi kufahamu. Hili ni somo juu ya dawa za asilia au dawa za asili. Kuna watu wengine wanaziita dawa za kienyeji, wengine wanaziita dawa za mitishamba, na wengine wanaweza kusema ni dawa za uchawi au za ushirikina. Kwa hiyo wakaona kwamba dawa hizi haziwezi kutumiwa na Wakristo. Lakini majina hayo machache niliyosema, dawa za kienyeji si sawa, kwa sababu hii mimea yote imeumbwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu sio wa kienyeji. Na vinginevyo wakiziita dawa za mitishamba sio sawa, maana sio dawa zote ni mitishamba. Nitaeleza baadaye, nitafafanua baadaye zaidi juu ya hili. Lakini hili neno mitishamba lina mtazamo kama vile ni dawa hovyo hovyo, kwa sababu watu wanafikiri watu wa shambani hawajaelimishwa, hawajaenda shule, na hiyo sio kweli. Siku hizi kuna wakulima wengi ambao wamepitia kule Sokoine University Morogoro, chuo cha kilimo. Kwa hiyo mtu kulima sio kwamba yeye ni mshamba, yeye anaweza kuwa ni mtaalamu kabisa. Na pia kuziita kwamba ni uchawi au ushirikina ni kosa kubwa, kwa sababu mganga anaweza akatumia kweli ushirikina na uchawi, lakini anaweza pia akatumia miti na mimea au vitu vingine vya asili ambavyo vinaweza kutibu mgonjwa. Kuambia ukweli ni kwamba siku hizi watu wanaotumia dawa za asili wanaenda kusomea wakapata shahada, diploma, wengine wakapata degree kama bachelor's degree, master's degree, doctor degree katika chuo kikuu. Kwa hiyo mtu akutumia dawa za asili sio kwamba yeye hakwenda shule. Inategemea, inawezekana yeye hakwenda shule ya kawaida, labda amepokea dawa hizi kutoka wazazi wake. Kama amepokea dawa hizi kutoka wazazi wake, tunaita traditional medicine, yani tunaita uganga wa mapokeo, yani amepokea kwa wazazi. Lakini Wale wazazi wana uzoefu wa muda mrefu, wanaweza kuwa wana uzoefu wa maisha yao yote, wametumia miti fulani kama mwarobaini au labda mpera au mchungwa, wameutumia kwa kutibu magonjwa mbalimbali. Na kweli hii elimu ya afya imeanzaanza tu karne mbili zilizopita, miaka ya 1800 na kuendelea mpaka sasa. Lakini zamani watu kweli walitumia vitu vya asili tu, lakini vitu vya kemikali au chemistry vimeanza tu hii miaka ya karibuni, kama miaka 200 iliyopita, sio zaidi. Kwa hiyo sasa, kwa sababu hao watu wote waliotumia dawa zamani huwezi kuwaita washamba, walikuwa na elimu na walifundishwa katika vyuo vikuu vya siku hizo. Sasa ni kweli vyuo vikuu vimeendelea zaidi wakati huu, na tunafurahia na tunamshukuru Mungu kwa kuongeza kwa elimu, lakini sio kuanza kwa elimu. Sasa dawa asilia sio lazima ziwe miti au majani au mizizi. Siku moja nilikuwa napendekeza kutumia dawa za asili kwa kutibu kipindupindu. Profesa mmoja pale Muhimbili akasema hiyo ni miziziology, yaani ni dawa za mizizi tu, lakini dawa za asili sio mizizi wala sio majani tu, lakini dawa za asili ni pamoja na maji tunayosema hydrotherapy, yaani kutibu kwa kutumia maji. Inaweza kuwa kutumia joto kama vile kukanda na maji ya moto. Inaweza pia kutumia hewa safi kama kumfungulia mgonjwa madirisha, kumweka nje kwenye mazingira yenye hewa safi kama kando kando ya bahari. Na pia tunaweza kutibu watu kwa kutumia vyakula, na hii ni njia kubwa sana, nutrition. Vyakula mbalimbali vinaweza kusaidia mtu akapona magonjwa ya aina nyingi. Na pia tunaweza kutumia umeme, tunaweza kutumia hebu niseme tu Kiingereza magnetism au nguvu ya uvutano. Tunaweza kutumia mianzi ya aina mbalimbali. Sasa jua ni mianzi ya jua, lakini unaweza kuwa na mianzi ambayo pia ni ya asilia kabisa, mianzi ya nuclear. Hii inatibiwa kwa mfano tiba za kansa kule Ocean Road Hospital zinatumia mionzi, na hii mionzi ni dawa ya asili, sio kitu kilichotengenezwa kwa kemikali za maabara, ni kitu cha asili na kinatumika kutibu magonjwa katika hospitali kubwa za hapa nchini kama Muhimbili na za dunia nzima. Watu wanaenda bara Hindi, wanaenda Ulaya, wanaenda Marekani kutibiwa kwa mionzi. Na mara zingine watu wanasema, oh, ukiwa na kansa usitumie mionzi, tumia dawa za asili. Lakini mionzi yenyewe ni dawa ya asili, na kusema utumie dawa za asili au utumie mitishamba ni sawa kama kweli ni hivyo. Lakini leo pia nataka kuambia juu ya njia bora ya kutengeneza dawa za asili kutokana na mimea, kwa sababu watu wengi wanapenda kutumia vitu vya asili kama vitunguu na mboga mboga za aina nyingi kama cabbage, carrot, lakini pia majani ambayo wanaweza kuyapata msituni au mizizi wanayoweza kuipata msituni. Sasa kuna sheria zake. Ukitaka kutumia majani, usitumie majani yaliyokomaa sana, wala usitumie majani machanga sana. Natakiwa utumie majani ya umri wa kati wa majani. Na pia usitumie majani kando kando ya barabara ambapo yatakuwa yamepata moshi wa magari ambao una sumu. Wala usitumie majani mahali ambapo kumechafuliwa na vinyesi vya binadamu. Usitumie pia majani mahali kuna madini mazito kama chuma au mercury.
au madini tunaita heavy metals contamination. Na pia tukitumia majani tunaweza kuyakausha, lakini tuyakaushe kivulini, sio kwenye mwanga wa jua. Kuyakausha kwenye mwanga wa jua yanapoteza nguvu yake ya tiba. Na pia kama unatumia majani yaliyokaushwa, yasiwe yamekaushwa kwa muda unaozidi miezi 6. Kwa hiyo yakishafika miezi 6 unayatupa kwamba yamesha poteza nguvu yake ya tiba, au kwa Kiingereza tunasema yame expire. Na kama unatumia majani ambayo yanahitaji kuchemshwa, basi ni vizuri zaidi usichemshe yachemke tu, lakini usichemshe kwa muda mrefu sana au yatapoteza nguvu yake. Kuna dawa ambazo ukichemsha zinavuka na mvuke au zinapotea na mvuke. Kwa hiyo ni vizuri kama unachemsha ufunike na usichemshe kwa muda mrefu sana. Lakini pia kama unatumia maji yasiyochemshwa, basi uchukue maji safi, kama haya maji tunayonunua, maji safi na salama, au maji ambayo yamechujwa au maji yaliyochemshwa. Na kama unachanganya na mafuta, unachanganya na asali, basi hivyo vitu unavyochanganya navyo na vyombo unavyochanganyia lazima viwe visafi. Sasa tukitumia mizizi, nayo ina sheria zake. Tuchukue mizizi kwenye sehemu ambayo haijachafuliwa na madini au na uchafu wa binadamu au wa wanyama. Na tukitumia mizizi tusivune mizizi yote, kwa sababu ukivuna mizizi yote utaua ule mmea. Kwa hiyo ili mmea uwe na faida kwako au kwa watu wengine, using'oe mmea na mizizi yake yote. Na pia katika kuchemsha mizizi mara nyingi lazima ichemshwe kwanza ndiyo itoe dawa. Kwa hiyo katika kuchemsha usichemshe kwa muda mrefu sana, na ukichemsha ufunike kabla unavyochemsha ufunike ili mvuke uweze kurudi ndani ya ile chai uliyochemsha. Sasa vinginevyo ni kwamba hizi dawa za asili ujue, uwe na ujuzi nazo. Ujuzi unaweza kutokana na vitabu au mitandao. Ujuzi pia unaweza kutokana na wataalamu wa jadi au wazazi, lakini hakikisha kwamba kweli una utaalamu wa hiyo dawa, yaani una uhakikisho kwamba dawa hii inatibu ugonjwa fulani. Usichukulie tu kwa sababu ya kuambiwa tu, lakini vizuri uwe na njia nyingine ya kuhakikisha kwamba hii dawa ni salama na inafaa. Na siku hizi tukipeleka dawa yetu kwenye maabara kuu ya serikali pale Ocean Road au mkemia mkuu, tunaweza kupata uchunguzi kujua hii dawa ina sumu au ina vitu ambavyo vinaweza kudhuru afya ya mtu. Lakini sidhani kwamba kila mtu anaweza kufanya hivyo, lakini ningeshauri wale waganga wapeleke dawa zao zipimwe ili zionekane kwamba zina uwezo na pia hazina sumu kwa binadamu. Kwa hayo machache naona nimalize kwa leo. Kama kuna maswali mnaweza kutumia njia ya kawaida ya kuuliza maswali kupitia mtandao huu wa Mahubiri ya TV. Nimeshasema juu ya kubaini kwa dawa zilizo sumu na zisizo sumu, zilizo salama na zisizo salama kwa binadamu. Nilisema kwamba natupasa kwenda kwa mkemia mkuu maabara ya serikali kule Ocean Road kupata vipimo ambavyo inabidi tuvilipie pia.
Lakini njia rahisi pia ya kubaini kama dawa ni sumu au sio sumu ni kuangalia kama dawa hiyo, je, majani hayo yanaliwa na ng'ombe au mbuzi au wanyama wa pori. Ukitaka kujua uyoga wa sumu ni uyoga ambao hauliwi na tumbili. Lakini ukiona tumbili wanakula uyoga, ujue kwamba huo uyoga hauna sumu na wewe pia unaweza kula. Ukiwa msituni huwezi kujisumbua kwenda kwenye vitabu kujua vyakula unavyoweza kula pale msituni ni vyakula gani. Wewe angalia tu matunda wanayokula wanyama kama tumbili, nyani, nguruwe pori na kadhalika. Utajua kwamba hivi vitu ni salama kama wale wanyama wanavitumia.
Tumesikia mbiu